Club VIP kipande cha Iringa kina happen hapa leo. Eh bwana Uchebe, inakuwaje?
Kama kawa.
Uko poa?
Kwa poa mwanangu.
Eh bwana, kwanza umepoa sana.
Kizazi, si unajua Vunja Bei mnyama kabisa.
Nakubali. Eh bwana, kwa haraka haraka ukiangalia mimi sikufikiria kama ni mtu ambaye utakuwa na ukaribu sana na Vunja Bei.
Yeah.
Tunatamani kujua ukaribu wako na Vunja Bei ukoje mpaka leo tunamuona Uchebe yuko mahali hapa. Na Uchebe haimbi afanyi nini, lakini Uchebe yuko mahali hapa.
So tajiri ni mtu kukaa na watu vizuri, afu mwisho wa siku kila mtu ana fani yake, mfanya biashara na mimi usikoze kwamba hata tunatumia usafiri pia, na usafiri ni moja miongoni kazi yangu. Akaambia kwamba sio swala kwamba Uchebe ukiwepo kuangalia gari zangu barabarani, kwa sababu safari ni hatua pia. Oh, ni mwanangu hana shida.
Okay, tuko na performance nyingi sana hapa. Kuna Lulu Diva, kuna Baba Levo, kuna Mbalulu, kuna Billnass, kuna wasanii wengi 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 sana. Wewe umejipanga kuangalia performance ya nani ambayo utaenjoy sana?
Taenjoy Billnass.
Why Billnass?
Yeah, ni mwanangu sana pia na support kazi yangu, so anakusupport au unamsupport. Hana baya. Yeah.
Okay, mzee wangu, by the way pia hali ya hewa unaionaje Iringa?
Au kuna baridi sana ese, mtihani sana.
Okay.
Yeah.
Najua hali ya hewa kama hii lazima kuwa una ubavu fulani hivi ambao pia tunaweza kufanya bodi zetu ziwe vizuri mzee. Umekuja mwenyewe au?
Kwani lazima ufanye mabaya ndugu yangu?
Sio mabaya. Unajua lazima hii hali ya hewa bwana ni nzito kidogo.
So ni sehemu tofauti kwa sababu ni mkoa tofauti na hali yake ilivyo, inabidi tuizoee tu ili mambo yetu yaishe, tuendee mambo mengine yafike da. Yeah.
Mimi nataka umesema umekuja kwa sababu wewe unatengeneza magari na yeye nini, so which means nyinyi mnafanya kazi tofauti tofauti. Nifahamishe star gani mwingine ambaye mbali na hayo yote yaliyotokea bado unafanya nao kazi fresh tu, una noma?
Mastaa wako wengi, Diamond Platnumz juzi namshukuru Mungu anipa kazi, nimefurahi sana kazi ambayo amenipa imeniokota kidogo kuongeza vitu vyangu ya Uchebe Auto Spare. Na respect sana wasanii wako wengi na Billnass, Mama Nasibu, Uncle Shamte wanisupport sana, bless sana Mwenyezi Mungu inshallah afanyiwe pesa. Yeah.
Unadhani ni kazi yako au ni huruma ya watu kwamba da Samuel atakuwa yupo kwenye stress sasa hivi?
So naweza nikasema kama ukiishi na watu vizuri, unajua kama una pesa afu hauna mtaji, utu ndo kila kitu. So mimi naishi na watu vizuri ndio wanipa riski. Sidhani kama ningekuwa mko tofauti, sidhani kama hapa riski wala msingenikuta hapa. Yeah.
Okay. By the way, tuna list ya wasanii wengi sana ambao pia tumekuja nao Iringa, lakini pia tuna Baba Levo. I think pia umeonana na Baba Levo, sio?
No, sijaona naye.
Wasanii wengi wamekuja na Costa na kulikuwa kuna vibe sana. Kwa nini kwanza Uchebe ameamua kuja na gari yake private?
Nilimwambia tajiri anisamehe kwa hilo kwa sababu mimi nina spana zangu nyuma ya gari, inabidi nije na mpira wangu chombo ya fundi ili kuangalia mazingira yanaenda vipi. Yeah.
Sio kwamba ulikuwa hutaki kukaa siti moja na Baba Levo, basi moja na Baba Levo.
Siwezi kukaa naye bwana. Yeah.
Kwa nini hutaki kukaa naye?
Hayo yote yametokea. Sisi ni watoto wa kiume, tumeyamaliza kwa sababu yeye ameongea, wewe umeamua kukaa kimya. Vipi, tumeyamaliza, moyoni mwako hauna kinyongo na Baba Levo?
Na nani? Kwa sababu leo naona bifu naye wapi na wapi sasa? Mimi sio producer wala siimbi, naona bifu naye tena jamani. Haiwezekani.
Nini ilikuwa sababu ya Shilole kupigia simu kupitia Wasafi FM na ukaenda mute? Sababu ilikuwa ni nini hasa?
Ulikata ile simu mzee wangu.
No, kila kitu kina wakati na kila kitu kinategemea unafanya vipi yani. So iko hivyo yani. Yeah.
Bwana, nashukuru kwa time yako.
Yes, list imeanza kudondoka hapa. Pia tunaye CEO mwenyewe kutoka Vunja Bei kwa mara ya kwanza kwenye red carpet ya Vunja Bei. Bro, inakuwaje?
Poa, mambo vipi?
Fresh. By the way, umepoa sana, hongera, umeng'aa yani.
Full kabisa. Kawaida mimi si mtu wa fashion, lazima niweke. Lazima niweke. Mimi
Shuka hapa, shuka CEO bwana. Tupige story vizuri by the way.
Kwanza tu, natamani utufahamishe kwa nini sababu ilikuwa ni kuchagua mkoa wa Iringa kuja kufungua duka lakini pia kufanya performance.
Na by the way, nasema asubuhi nilikuwa naongea, nasema kwamba tumerudisha kombe nyumbani. Mimi nilizaliwa hapa mjini. Sawa, mimi ni Mkinga, lakini mimi ni Mkinga wa Makete. Ila nilizaliwa hapa, nilisoma hapa, ndo baadaye nikahamia Dar es Salaam miaka mingi. Kwa hiyo kuja kufungua duka Iringa na tumefungua kwa ukubwa huu ni kwa sababu ni kama tunarudisha kombe nyumbani. Ushindi
Mapokezi yao umeonaje?
ni makubwa sana kama unavyoona hivi, tiketi zote zishakuwa sold out. Tumeshauza tiketi zote na sasa tulichokifanya ni kwamba tunajaribu kuangalia space kama watu wataweza kuongezeka basi watu waingie bila kununua tiketi, yani kwamba watu watoe hela tu cash pale. Tuna mashine za EFD, watapewa tu receipt zile za EFD peke yake, lakini tiketi
By the way, last time tulikuwa tunapiga story na Baba Levo, amezungumzia kuhusiana na jinsi ambavyo pia Iringa pamekuwa na vibe kubwa sana hivi. By the way, pia Vunja Bei iko Dar es Salaam, lakini pia Dodoma. Lakini pia tunaangalia Iringa pamekuwa na vibe kubwa sana, ni maandalizi yamekuwa yani kama like Vunja Bei umepania sana mzee wangu.
yani sasa umeenda kucheza masumbwi Ulaya, Umeshinda, unavyorudi tunakuja kukuchukulia airport. Ndio kitu kinachotokea hapo. Nimekuambia nimerudisha kombe nyumbani. Baada ya kupiga watu wote huko mjini, piga Dar es Salaam, piga Dodoma, na tunaenda Mwanza, tutakuwa Arusha, tutakuwa mikoa mbalimbali, majiji yote mpaka kufika mwezi wa 10 tutakuwa tumeshafika. Kwa hiyo hiyo kuja hapa ni kwamba tumekuja kurudisha ushindi. Yeah.
Mimi natamani tuanzie kwenye wakati una post mastaa ambao watakuwepo hapa. Caption za watu zilikuwa tofauti tofauti, lakini caption ya Hamisa ile ni attract kwamba huyu ndiye ambaye nimekuwa nikisingiziwa naye. And it's true, you guys mmekuwa mkitajwa sana kwamba mpo kwenye mahusiano, mpo kwenye mahusiano, lakini haijakusumbua kabisa ukaona nimchukue pia Hamisa aje hapa. Nini kipo karibu yenu? Nini kipo kwenye kati ya nyinyi wawili?
Yeah, issue iliyopo ni kwamba huwa nasema kila siku kwamba mimi na Hamisa hatuna mahusiano yoyote. Hamisa ni mshikaji wangu kama walivyo washikaji wangu wengine, na huwa hatuonani kama tuna sababu ya msingi. Kwa hiyo siku moja niliweka caption moja nikasema, je, mngependa nani awepo nikija Iringa? Hamisa alipata kula nyingi sana. Kwa hiyo ndio maana nilimuita nikakaa naye chini, tumefanya biashara. Kwa hiyo ni special appearance. Nadhani unafahamu Hamisa is expensive kumleta sehemu kama hii. Tumekaa, lakini pia kwa sababu ya ushikaji kidogo, bei ilikuwa kubwa sana, lakini tumeweza kumlipa na amekuja. That's the point.
Hizi skendo au hizi tetesi hazijawahi kukufaidisha au kukupa hasara yoyote kibiashara au wewe kipersonal?
By the way, kwa sababu nimesemwa sana kuhusiana na watu ambao, yani nimesemwa sana kuhusiana na swala la Hamisa, na sababu ya msingi ilikuwa ni kwamba kipindi wakati nimemkutanisha na Whozu ili wafanye project ya Sensema ile, watu pale nilikuwa niko karibu sana na Hamisa pamoja na meneja wake, na wakati tunashoot video tunafanya audio na nini. Kwa hiyo nilionekana naye sehemu mbili tatu, na kuna kipindi nilikuwa nampakia kwenye gari yangu natembea naye na nini. Na kuna siku alipiga picha kwenye gari yangu akaweka pete. Alikuwa amevaa pete akaweka vidole hivi. Gari yangu mimi ni BMW.
Kuna story ambazo pia tuliwahi kuzipata kwamba Hamisa alishawahi kukuomba pale Vunja Bei Toto liwepo jina lake. Kuna ukweli wowote juu ya hizo story kipindi kile ndio umeanza ukaribu karibu?
Hapana. Ule ulikuwa ni mwendelezo wa zile timu zilizokuwa zinamtukana Hamisa, walikuwa wamemtengenezea tu maneno ambayo yatamshusha, mimi nadhani. Kwa sababu mimi sijawahi kuongea na Hamisa kuhusu kuinvest pamoja hata siku moja. Hajawahi kuniambia. Kwa hiyo hayo ni maneno ya watu. Yeah.
Okay, unaweza kuwa na ukaribu na ama unaweza kuwa na mahusiano na mwanamke ambaye ana watoto wawili.
La mwisho.
Unaweza kuwa na mahusiano?
Watoto wawili mbona wachache sana? 15 fresh, hata 20.
Fredi, swali moja la mwisho. Ukaribu wako na Tessy ukoje?
Tessy pia ni mshikaji wangu kama alivyo Hamisa. Na Tessy nishawahi kufanya naye kazi mara mbili mara tatu, kama huwa unafuatilia kwenye page zetu, ashatangaza product zetu na nimemlipa. Si huwa sifanyi kazi na watu bure, wametengeneza brand kwa muda mrefu, kwa hiyo wale wametengeneza wana value, huwa nalipa na nimeshamlipa. Kwa hiyo kikawaida mara nyingi unapokuwa karibu na msichana na mimi naonekana hivi sana, nadhani watu wengi wanafikiria nakuwa na mapenzi. Sijataja Tessy peke yake, nimetajwa mpaka Tunda ambaye ni girlfriend wa mdogo wangu, wameshasema mimi nimetembea naye. Kwa hiyo kwa sababu Tunda tulikuwa tuko karibu. Kwa hiyo sio kweli, nishatajua wasichana wengi sana.
Unasingiziwa sana.
Nasingiziwa sana. Nadhani ndo damu yangu iko hiyo.
Red carpet ya Vunja Bei bana leo pana hapa ni kipande cha Iringa, au sio eh? Iringa kuna nuka bana, tumepiga story na baadhi ya mastaa, tumepiga story pia na Uchebe, lakini pia tumepiga story na mshikaji wetu Vunja Bei ambaye pia ni CEO wa Vunja Bei maeneo haya ya Iringa. Bana, fahamu pia kwamba Carrymastory TV iko sponsored by Vunja Bei, na sasa tuko hapa maeneo ya New Club VIP ambapo pia kuna baadhi ya mastaa ambao pia wataperform leo. Tuna Hamisa Mobetto humo ndani, tuna Lulu Diva, tuna Amber Lulu, lakini pia tuna Baba Levo ambaye pia naye wanamshamsha nyingi sana. So stay there. Kile ambacho pia kinaendelea kupitia hapa Red Carpet tutapiga story more, stay there. Au sio? Mimi Roger Mastory, tufuate kwenye IG yetu, andika Carrymastory TV. Bana tutakusogezea yote ambayo pia inakuwa inaendelea hapa, au sio?
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.